St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Aliyekuwa amekawia kawia kwa sababu ya uzito wa wakweze, alikuwa anawabembeleza watoke wote waende watoke kwenye Sodoma na Gomora, lakini wakweze wakawa hawamsikii Lutu, na Lutu akaendelea kuwabembeleza. Maandiko yanasema ya kwamba wakamuona kama achezaye machoni pao. Yeye anaongea, wao wanamuona anacheza singeli. Na kwa sababu ya uzito na utaji uliokuwa umekaa juu ya wakweze, ikapelekea Lutu akafanyeje? Akawa amekawia. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kwa jinsi Mungu alivyomhurumia Lutu, wakamshika mkono wakamtoa nje ya mji. Kwa hiyo Lutu angeweza kuungua na yeye kwenye ule moto wa Sodoma na Gomora kwa sababu alikuwa amekawia, alikuwa amechelewa. Lakini kwa sababu ya huruma ya Bwana, Lutu alipohurumiwa na Mungu akashikwa akawekwa nje ya mji. Kwa tukasema yeyote ambaye amechelewa anahitaji kumwomba Mungu amhurumie. Lazima umwambie Mungu nihurumie, kwa sababu hapa nikipiga mahesabu ya kawaida kupata mtoto haiwezekani, kwa sababu nimeshachelewa tayari, miaka imeshapita, desturi ya wanawake imeshakoma. Kwa hiyo ninahitaji huruma ya Bwana ili kupata nini? Mtoto. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kila wakati, kila saa kupata nafasi ya kuomba huruma ya Bwana. Mimi kwenye maisha nina ajenda mbili tu. Nikienda kuomba mahali, nikisafiri, labda nikaenda porini, mlimani, ama nikienda mahali waga, nikienda kwa kuomba, siwezi kwenda kuomba gari, siwezi kwenda kuomba Mungu naomba sio na nini. Ajenda zangu waga ni mbili tu, naomba toba, lakini pia ninaomba huruma ya Bwana. Kwangu mimi Mwalimu Musa Musa, mwarobaini wa matatizo yote ni huruma ya Bwana. Haleluya. Kwa jana nikakuahidi ya kwamba leo uombe huruma ya Bwana, alafu leo nitakufundisha sasa kuhusiana na nini na huruma ya Bwana kwa undani, ili uendelee kuiomba. Bwana asifiwe sana. Na leo nitajaribu kuzungumza hapa, naamini utabarikiwa. Na mtu mwenye imani aseme amen. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22. Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22. Maandiko matakatifu yanasema 1 2 3, twende. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Swali kwa kanisa, kwa nini watu wanaangamia? Kwa nini watu wanaangamia? Hilo sio jibu. Kwa nini watu wanaangamizwa? Ndio hilo jibu. Kwa kukosa nini? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa hiyo kama mtu hana maarifa halafu na cha kumwangamiza hakipo, hawezi kuangamia. Kwa sababu ili mtu aangamizwe lazima anayeangamiza awepo, lakini pia na maarifa awe hana. Ila kwa hapa, hii ni general, inasema ni huruma za Bwana kwamba hatu. Kwa hiyo hii ni kubwa kuliko ile ya maarifa, na ndio maana kama mtu hana maarifa halafu Mungu akamhurumia, hawezi kuangamia. Umekunywa maji hauna maarifa. Maarifa maana yake ni taarifa sahihi kuhusu kitu fulani. Huna maarifa kwamba huko kuna sumu, halafu baada ya kuwa umekunywa ile sumu ikaanza kukusumbua na bado huna maarifa utumie nini ili isikudhuru. Pamoja na kwamba umekunywa sumu na hujui kama umekunywa sumu na hujui utumie kitu gani ili upone hiyo sumu, kama Mungu atakuhurumia hufi. Kwa sababu gani? Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Wachawi wa Sumbawanga waungane na wachawi wa Shinyanga, waungane na wachawi wa Pemba, waungane na wachawi wa Tanga, wasihiri, wasoma nyota, wasoma visomo, wasoma faraki, wasoma telafi, wasoma nyakati mbaya, wasoma buruji, wasoma bao, waungane wote wakuroge wewe. Kama Mungu atakuhurumia, urozi wao ni bure. Kwa sababu gani? Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni maombi yangu kwa Bwana 2025, Mungu akuhurumie, ahurumie watoto wako, ahurumie familia yako, ahurumie maisha yako, ahurumie kazi yako, ahurumie maono yako, na yote hayataangamia katika jina la Yesu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kitu kikubwa unachohitaji kwenye maisha yako ni Bwana akuhurumie. Mungu akishakuhurumia, fitina ya watu haikuangamizi. Mungu akishakuhurumia, maneno ya watu hayakuangamizi. Mungu akishakuhurumia, risasi ya mwanadamu, uchawi wa mwanadamu haukuangamizi. Manake duka lako haliwezi kuangamia, biashara yako haiwezi kuangamia, kazi yako haiwezi kuangamia, utumishi wako hauwezi kuangamia. Kwa unachokihitaji 2025 ni huruma ya Bwana ikae kwenye maisha yako. Imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa yeyote anayehurumiwa na Bwana huwezi kumtisha. Wale wanaonifahamu mimi, ukiniuliza mwalimu unaendeleaje, jibu langu huwa ni jepesi, Mungu ananihurumia. Sasa jibu langu. Okay. Uharibifu wote hutokea mtu anapoipungukia huruma ya Bwana. Lakini pia penye huruma ya Mungu hapana maangamizo. Mahali popote ambapo pana huruma ya Mungu, maangamizo hayapo. Rutu alikuwa anang'ang'ania kuwabembeleza wakwe. Hakujua kwamba wanamchelewesha, hakuwa na hayo maarifa. Na tayari Rutu tuliona jana alikuwa amechelewa tayari. Sodoma na Gomora inawaka moto, inamkuta Rutu yuko mle ndani. Lakini kwa jinsi Mungu alivyomhurumia, wale watu wakamshika mkono na mkewe na binti zake, wakawatoa wakawaweka nje ya mji. Kwa hiyo Rutu hakuangamia ni kwa sababu ya nani? Ya huruma za Bwana. Na wewe ili usiangamie, hata kama umechelewa, usiangamie kwa sababu kuna kitu umekikosa. Unahitaji huruma ya Bwana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sauti haitoshi. Bwana Yesu, ninaomba unihurumie. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unihurumie. Sasa kuna mambo ambayo nataka nikuonyeshe yatakusaidia unapokuwa unaomba huruma ya Bwana. Nataka nikuonyeshe mambo ambayo huruma ya Mungu inaweza kufanya. Yako mengi sana. Na actually miujiza yote ambayo Yesu aliifanya kwenye Biblia ilitanguliwa na huruma ya Bwana. Ndio maana hakuna muujiza, hakuna huruma ya Bwana. Na ndio maana kwa mhubiri yeyote ambaye anataka kufanya matendo makubwa ya Mungu kuwahudumia watu, lazima awe na huruma na wale watu. Kama Mungu akiona anavyowahurumia, basi anaweza Mungu kumpa neema ya kuwasaidia kwa mkono wa Bwana. Yesu miujiza yake yote aliyoifanya ilitanguliwa na kitu kinaitwa huruma ya Bwana.
Akawahurumia makutano, akawahurumia makutano, akawahurumia makutano. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia makutano kwa kuwa wamekaa nami hapa yapata siku tatu, tena kuwaaga wakiwa wamefunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Baada ya huruma ya Yesu ndiyo miujiza ya samaki na ile mikate. Akamuona mwanamke kwenye lango la Naini. Alipomuona yule mwanamke akamhurumia, akaenda akaligusa jeneza, ile maiti ya yule kijana ikainuka. Kwa nini Yesu alifufua yule kijana kwenye lango la Naini? Alipomuona mama yake alifanyeje? Alimhurumia. Biblia inasema ya kwamba Mathayo 14:14. Mathayo 14:14. Alipowaona makutano akawahurumia, akawaponya na wagonjwa wao. Kwa hiyo anawahurumia makutano, baada ya kuwa amewahurumia anawaponya wagonjwa. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro akalia kwa sauti kuu. Yesu halii kwa sababu Lazaro amekufa, kwa sababu Yesu anajua Lazaro amekufa, na Yesu ndiye aliyewaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro rafiki yetu amelala, nitakwenda nipate kumamsha. Nachokipenda kwa Yesu anasema Lazaro rafiki yetu amelala. Kwa Yesu ukiwa ni mzima ni rafiki yake, ukiwa umekufa ni rafiki yake bado. Na alipofika kaburini aliita Lazaro njoo. Wanadamu hawako hivyo. Wanadamu ukifa hauwi tena Lazaro, kuna majina wanakutafutia, marehemu. Wakikupenda sana wanakuita hayati. Lakini Yesu hayuko hivyo. Yesu huo unaishi ni Lazaro, umekufa ni Lazaro. Na namshukuru Yesu akasema Lazaro njoo nje. Maana Lazaro Yesu angesingesema Lazaro, angesema njoo nje, makaburi yote mpaka yatemeke na Sinza watu wangefufuka. Ila aliposema Lazaro, akatoka Lazaro peke yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kile kilio cha sauti kubwa ilikuwa ni huruma. Hakuna muujiza unaofanyika bila huruma ya Mungu. Na hata Yesu kwenda kufa msalabani kwa ajili yetu ni huruma, ndio maana alilia machozi ya damu. Kwa hiyo huruma ni mwarobaini. Kuna mtumishi mmoja ni mchungaji anaitwa Epafrodito. Soma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 27. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25 hadi 27. Epafrodito alipangiwa usharika aje atumikie usharika wa Mikaeli na malaika zote. Na Epafrodito akawa na shauku sana ya kuja kutumika kwenye parish ya Mikaeli na malaika zote. Aliwapenda Wakristo wa pale na alitamani afanye nao kazi. Lakini maandiko yanasema, Paulo anasema kwamba nanyi mlijua ya kwamba alikuwa hawezi, tena alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Epafrodito alipata ugonjwa wa ambao unampelekea kufa. Lakini Paulo anasema lakini Mungu akamhurumia. Msome huo mstari wa 27. Mstari wa 27 wa Filipi. Wa Filipi sura ya 2 27. Mlikuwa hamjafika kumbe.
Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli,
Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa.
karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia.
Asante. Na Aisha tu hapo. Lakini Mungu alifanyaje? Kwa hiyo kama mtu ni mgonjwa, si ni malaria ndio inataka imuue, ama kansa ama kisukari ndicho kinataka kimuangamize, si ndio? Halafu imeandikwaje? Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa kama mtu ana ugonjwa unaotaka umwangamize, na kwa huruma ya Bwana mtu hawezi kuangamia. Maana ni kwamba kama ni huo ugonjwa, ni pressure, ni kansa, Mungu akimhurumia huyo mtu, pressure wala kansa haiwezi kumwangamiza. Kwa sababu gani? Imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hiyo dawa mwarobaini wa kumwombea mtu ambaye ni mgonjwa, muombee huruma ya Bwana. Au anabisha? Hebu soma Mathayo 14:14. Mathayo 14:14 inasemaje? Mathayo 14:14 inasemaje?
Mathayo 14:14 nasemaje? 1 na 3, twende.
Yesu akatoka akaona
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wote.
Asante. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akafanyaje? Akawahurumia, akawaponya. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninaomba unihurumie. Ninaomba unihurumie. 2025 nisiangamie. Amen. Pigie Yesu makofi. Sasa nataka nikuonyeshe mambo ambayo huruma ya Mungu inaweza ikafanya, ili ukiwa unaomba huruma ya Mungu basi uongeze imani yako kwa Bwana. Amen. Amen. Jambo la kwanza, huruma ya Mungu inaondoa hukumu kwenye maisha ya mtu. Huruma ya Mungu inaondoa hukumu kwenye maisha ya mtu. Ni jambo muhimu sana. Huruma ya Mungu inaondoa hukumu kwenye maisha ya mtu. Ninaomba hapo nisikilize kidogo. Nataka niongee mambo ya sheria. Kuna mwanasheria huku ndani au wakili msomi au jaji au hata karani wa mahakama? Kuna wakili huku ndani au mwanasheria? Kwenye maisha lazima uwe, kuna watu lazima uwe na marafiki nao kama wakili. Hakuna mtu ni wakili huku ndani? Hamna jaji, hakimu si jaji, hakimu si mzuri. Hamna? Okay. Hakuna mtu ambaye anasoma sheria labda? Ni wewe? Mbona macho kama unasema ni mimi hapa mwalimu? Hamna? Sawa. Na nitaka angekuwepo angetusaidia kidogo, kwa sababu nataka niongee mambo ya kisheria alafu nione kama watu wataelewa. Nipate watu wawili, vijana wawili. Nipate vijana wawili. Njoo na notebook yako. Njoo na notebook yako. Vijana wa pili bado. Asante. Ya, nataka nitumie mifano. Nataka nifundishe mambo magumu, kwa hiyo lazima nitafute namna nzuri. Angalia tu hivi. Unaitwa nani brother? Joseph. Unaitwa nani mtumishi wa Mungu? George. George na Joseph. Nataka nizungumze hapo mambo ya kisheria kidogo. Ila utabarikiwa alafu utapata nguvu ya kuomba huruma za Bwana. Haleluya. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Tupose kwanza hapo. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona. Ni mfano tu, huyu ni Joseph na huyu ni George. George ni mtuhumiwa, ni mfano. Halafu Joseph ni hakimu, ni mfano. Biblia inasema hivi, hukumu haina huruma. Joseph akishatoa hukumu, sisi tunafahamu hukumu ni pepa mahakamani, si ndio? Ukihukumiwa kwenda jela miaka 100 na hakuna pepa, usiende jela. Na haki ya kukataa. Hukumu ni makaratasi. Sasa Joseph amemhukumu George. Ametoa hukumu hii inayomtaka George aende jela miaka 7. Hii hukumu ambayo imetolewa na hakimu anaitwa Joseph kwenda kwa George, hii hukumu haiwezi kumhurumia George. Ikasema ni kweli nimeambiwa wewe ukae jela miaka 7, hii hukumu, lakini mimi nilikuwa nataka ukae tu mwaka mmoja. Hukumu haiwezi kumhurumia Joseph, George. Hukumu inafanya kama ilivyoelekezwa. Kama hukumu inakutaka ukae jela miaka 7, utaenda jela miaka 7. Ndivyo hukumu itakavyokutendea. Ikiwa aliyetoa hukumu, aliyekuhukumu, kama hakukuonea huruma, hukumu Haiwezi kukuonea huruma. Baba aliyesema sikutaki nyumbani kwangu, wewe sio mwanangu kuanzia leo, akakufukuza nyumbani. Lile tamko alilolisema ya kwamba sikutaki nyumbani haliwezi kukuonea huruma kwamba unateseka kama yeye hajakuonea huruma. Hello? Mnanielewa angalau kidogo? Sasa ni mambo ya kisheria. Pole pole utaelewa. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema hivi, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Kama hakimu hakukuonea huruma, kifungo cha miaka 7 hakiwezi kukuonea nini? Huruma. Kama mtoa hukumu hajaona huruma, hukumu haiwezi kukuhurumia. Lakini kipengele B kinasema hivi. Hapa sasa ndio nataka unoti. Tuseme wote pamoja, 1 2 3, twende. Tuongeze tena sauti. Nitaka uone hili neno kwamba huruma huwa inajitukuza juu ya hukumu. Kama tayari George ameshahukumiwa kwenda jela miaka 7, hukumu yake ni kwenda jela miaka 7. Huruma ikija, bila kujali imetokea wapi, huruma ikija ama kwa hakimu aliyemhukumu ama kwa mtu mwenye mamlaka kuliko yeye, ile huruma ina uwezo wa kubatilisha hukumu. Huruma inaweza kubatilisha hukumu. Narudia kusema tena, huruma inaweza kubatilisha hukumu. Haya, fuatana na mimi. Kila kosa mahakamani lina adhabu yake. Tunafahamu ukibaka ni miaka mingapi? 30, si ndio? Ukimpa mwanafunzi mimba ni miaka mingapi? Ukifanya si ni miaka mingapi? Au vyote kwa pamoja, si ndio? Kuna faini, kuna miaka kwa kila kosa. Kwa hiyo mtu akipatikana na hatia, kwa mfano George akipatikana na hatia kwamba hilo kosa alifanya, hukumu yake inajulikana, ataenda jela miaka 7, ataenda jela miaka 10. Lakini naomba unisikilize vizuri, kabla hukumu haijatolewa, George anapewa nafasi ajielezee. Labda mahakama inaweza ikafanyaje, ikamuonea huruma, ikampunguza kifungo, aeleze. Sasa ndio George anaanza kutafuta huruma ya nini? Ya mahakama. Anasema hivi, jameni, kwanza mimi hili ni kosa langu la kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, nina mchumba nimeshamtolea mahari, atapata depression, naomba mahakama iniangalie. Haleluya. Jambo la tatu, mama yangu ni mzee sana, anatumia dawa na mimi ndio tegemezi lake, nanunua nini? Dawa. Alafu jambo la nne, huyu mke wangu ambaye ni mchumba wangu ana ujauzito, kwa hiyo anahitaji uangalizi wangu sana. Kisheria, kosa lile alilolifanya George anapaswa aende gerezani miaka 7. Kwa maelezo hayo, sijui sasa kitaalamu anahitaji, ndio nataka angetusaidia hakimu angekuwa hapa au nani, yana kitaalamu chake. Lakini kwa sababu hiyo ya aliyoyaeleza, japokuwa kwa kosa lake alipaswa aende jela miaka 7, mahakama inampunguzia kifungu na anaenda jela miezi 3. Ni kitu gani ambacho kimebatilisha hukumu ya kosa ambalo alipaswa ahukumiwe nalo? Ni kwa sababu ya nini? Ya huruma. Kwa sababu gani? Huruma huwa inajitukuza juu ya hukumu. Unafahamu kitu kinaitwa msamaha wa rais? Unafahamu kitu kinaitwa msamaha wa rais? Ile ni huruma ya nani? Ya rais. Mtu alikuwa amefungwa jela miaka 7, rais akitoa msamaha kwa maana ni huruma ya rais, huyu mtu kile kifungo cha miaka 7 kinakuwa batili, anatoka wapi? Jela. Kwa sababu gani? Huruma huwa inajitukuza juu ya hukumu. Halo. Huruma ya Mungu ina uwezo wa kubatilisha hukumu. Sasa iko hivi, watu waga wanawahukumu watu wengine, wanadamu wanawahukumu watu.
Kuna watu walishakuhukumu wakasema usipandishwe cheo, wakasema usipewe tenda. Wameshakuhukumu tayari kwenye vikao vyao, zile ni hukumu zimetoka kwamba huyu mtu asipandishwe cheo, huyu mtu asipewe safari, huyu mtu asipewe. Ukienda kuomba kazi wasikupe kazi, maanake wamekuhukumu wewe kwa kipindi hiki haufai kufanya kazi na wao kwa majira haya. Ile ni hukumu pia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa hukumu kama hizo zote ambazo watu wanatufanyia, mwarobaini wake ni huruma za Bwana. Hata kama watu walishakuhukumu wakasema wewe ni wa hivi hivi, wewe ni wa kuzalia nyumbani, utakufa ukiwa single mother, hao ni watu. Lakini Mungu akikuhurumia, hukumu zao zinakuwa batili, maana imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Lakini pia imeandikwa ya kwamba huruma hujitukuza juu ya hukumu. Ndio maana kuna mtu ukimwangalia ni kama anabahatisha, ni kama hafanani, kwa sababu kwa macho yako ya kibinadamu huyu alikuwaga kilaza shuleni, huyu alikuwaga darasani haelewi, alikuwaga anakuwaga wa mwisho darasani, huyu hata kuomba alikuwa hajui kuomba, huyu alikuwaga kiruka njia kiguu njia, anarukaruka na wanaume, lakini leo ana ndoa. Vinakushangaza sana. Kitu ambacho hujui ni kwamba wewe unamhukumu, lakini Bwana alimhurumia, na huruma huwa inajitukuza juu ya hukumu. Watu wengi wamehukumiwa na watu. Kuna mahali unaenda kwenye maofisi, mtu akihamishwa akija mwingine anaambiwa yule kaa naye vizuri, ni mtu mbaya yule, ni mtu kaa naye vizuri. Kila anayekuja anaambiwa kaa naye. Hata makanisani ipo hiyo. Mchungaji akija anaambiwa na mchungaji aliondoka, huyu kijana huyo kaa naye vizuri, sio mtu mzuri sana. Na kweli mchungaji anaamua kukaa na wewe vizuri, kaa naye makini. Kama ulikuwa unahubiri upewe nafasi ya ni hukumu. Ulishahukumiwa na watu, na zile hukumu zinafanya kazi na zinakuchelewesha kwenye maisha. Kuna mahali hautafika kwa sababu ulishahukumiwa kwamba huyu ni mropokaji. Haleluya. Huyu hapana, huyu hawezi, huyu hapana, huyu ni kiguna njia, huyu ni mama huruma, huyu hapana, usimuoe huyu. Dunia ilishakuhukumu. Wanasema huyu ni bei poa. Dunia ilishakuhukumu, inasema huyu ni wa namna hii. Nikwambie rafiki yangu, usihangaike sana na watu. Unachokihitaji ni Bwana akuhurumie. Mungu akishakuhurumia, hukumu zinakuwa batili, maana imeandikwa ni huruma za Bwana hujitukuza juu ya hukumu. Okay, ni nani anakuhukumu? Mwalimu wa Mathe alisema utafika mbali. Unahitaji Mungu tu akuhurumie. Na watu wa Mungu, wanadamu wanajua kuhukumu. Wanadamu wana uwezo wa kukuhukumu mpaka jambo ambalo hukulichagua. Yaani watu wanakuhukumu mpaka kwenye mambo ambayo hujawahi kuyachagua kwenye maisha. Mtu anasema, yaani yule dada ningemuoa, tatizo lake mmachame. Jamani, kuna mtu amechagua wewe mmachame hapa Tanzania? Kuna mtu alichagua wewe Msukuma humu ndani? Si umetokea tu umezaliwa umekuwa Msukuma, si ndio? Lakini kuna mtu anakuhukumu kwa usukuma wako. Anahubiri vizuri, tatizo Msukuma, anakandamiza mno maneno. So mimi ndo nimechagua niwe Msukuma. Mimi nimejikuta niko hivi na nimeshajitahidi kubana pua, vimeshindikana. Yaani anahubiri vizuri, tatizo lake anakandamiza. Tatizo lake sasa, lakini ndio hivyo, Mungu ameshanihurumia. Kwa sababu huruma hujitukuza juu ya hukumu. Unahitaji Bwana akuhurumie. Kuna waganga wachawi wameshahukumu familia yenu msizae, wameshahukumu familia yenu msiolewe, Wameshatoa hukumu kwamba msijenge nyumba. Kuna hukumu zimetolewa na mizimu kwamba msifanikiwe, msiwe na hiki. Kuna hukumu zipo kwenye familia zimetolewa na miungu, na kweli miungu ilishahukumu hao watu wasikae kwenye ndoa. Kila anayejitahidi kwenye ndoa vinashindikana. Kwa sababu gani? Kuna hukumu ya miungu. Ilishahukumu hivyo. Mnasikiaga wachawi wanakaaga vikao. Ni vya nini unafikiri? Wakupandishe cheo? Unafikiri wachawi wanakaa vikao wakusimange wewe? Kazi ya hukumu kwenye vikao vyao wanatoa hukumu kwamba huyu asifanye hiki, huyu asifanye hiki, huyu asipate hiki, huyu mwaka huu asiishi, huyu mwaka huu. Sasa wachawi wapewe taarifa ya kwamba 2025 Bwana ananihurumia, na akishanihurumia hukumu zinakuwa batili. Sema Bwana Yesu, nihurumie mwanao, nihurumie mwanao. Kila hukumu niliyohukumiwa na wanadamu na wachawi na waganga na mizimu inakuwa batili kwa jina la Yesu, inakuwa batili kwa jina la Yesu. Inawezekana tayari umeshahukumiwa kwamba huyu mtu asipewe uwaziri na jina lako likakatwa akapewa mtu mwingine. Mungu akikuhurumia, yule aliyepewa, kwa sababu kazi ya huruma ya Mungu ni kubatilisha nini? Hukumu. Huyo aliyepewa huyo kwa uwaziri wako akapewa mwingine, akienda kuapa atashindwa kutamka jina lake. Alafu anautengua. Kwa hiyo kwenye maisha yako, mimi nakupa password. Kwenye maisha yako, hebu dumu ukimwambia Mungu akuhurumie. Ni vizuri kupambana na wachawi na wapasua na wakamata na wafunga. Na mnajua kuwafunga nyie, ambacho wake kinanibariki sana. Unakuta juzi shetani amemfunga, na mwaka na jana tena umemfunga, na leo tena unataka tena umfunge. Swali langu waga ni hivi, anajifunguaga saa ngapi? Siandamani maombi yako. Haleluya. Pasua, vunja. Hata mimi huwa napasua, nafanyeje? Navunja. Lakini nikwambie hivi, dawa yao Mungu akuhurumie. Mungu akishakuhurumia dawa haifanyi kazi. Mungu akishakuhurumia uganga haufanyi kazi. Hukumu zao zinakuwa batili. Walishasema huyu asipewe uwenyekiti, huyu asichaguliwe kuwa, hapana, huyu hapana, kama ni huyu hapana. Wanadamu wana hukumu zao. Wenye vikao wanasema huyu asiwe manager, abaki tu kuwa afisa wameshakuhukumu tayari. Bwana akishakuhurumia hukumu zao zinakuwa batili. Ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu akuhurumie na hukumu za watu ziwe batili. Hivi unajua mtu mkiwa mnahusiana akikuacha, unajua maana yake ni nini? Amekuhukumu kwamba wewe huwezi kuwa mke wake ama wewe huwezi kuwa mume wake. Ndio maana yake. Ile ni hukumu kwamba wewe huwezi kuwa, kwa lugha nyepesi, sio type yangu. Sema Bwana nihurumie. Sema tena Bwana nihurumie. Sema tena Bwana nihurumie. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Naomba tuangalie hapo. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi kwa sauti kubwa tena, basi akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umburake mtoto. Huwa napenda sana mstari. Basi umburake mtoto. Maana yake dada yake na nani? Na mtoto. Mtoto ni nani? Ni Musa, si ndio? Mtoto ni nani? Kama maandiko yanasema dada yake na mtoto, maana yake ni dada yake na Musa. Dada yake na Musa ni nani? Miriam. Halo? Kwa hiyo Miriam ni mkubwa kuliko nani? Musa. Akamwambia binti Farao, je, Niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Naomba unisikilize. Musa alizaliwa wakati Farao ametoa hukumu. Na hukumu yake inasema hivi: watoto wote wa kiume wa Kiebrania wauawe. Hiyo ilikuwa ni hukumu ya nani? Ya Farao kwa watoto wote wa Kiebrania wa kiume. Na Musa akazaliwa. Kwa Musa amezaliwa tayari ameshahukumiwa kufa. Yaani unazaliwa tayari hukumu yako ilishatoka ya wewe kuuawa. Ndio Musa anazaliwa. Na mama yake, mama Musa, ni jasiri, ni shujaa huyu. Akaamua kumlealea, kumficha ficha. Bahati mbaya ni kwamba Musa ni mhubiri anayeandaliwa kuja kuwa mhubiri wa kimataifa, na anahubiri bila spika. Kwa hiyo Mungu ili aiandae sauti ya Musa iweze kuhubiri vizuri, lazima akiwa mtoto aliye sana apanue makoo na mapafu. Kwa mama anamficha Musa. Shida ya Musa sauti kubwa. Mama akaona hapa nitakamatwa. Akamchukua Musa, kamtia kwenye kisafina, akampeleka kwenye kando ya mto. Akamwacha akaondoka. Lakini dada yake na Musa, yeye akajibanza chini nje ya nyuma ya mti, anamwangalia mdogo wake. Kwenye maisha hakuna raha kama firstborn wenu wewe wa kike. Wanajua kulea kuliko mama. Mabinti wote wa kwanza kuzaliwa kwa tuwapigie makofi. Watu wana wivu. Hebu kama ni binti wa wewe ni firstborn, binti sema kama ni firstborn alafu ni binti. Hawa wanajua kulea. Unajua mama vilimshinda akaamua kumtupa mtoto. Msikae kwanza, mseme tu. Lakini ona umbo lake Musa. Yuko pale na Musa yuko pale. Yeye anataka ajue nani atamchukua mdogo wake. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana, mmetulea vizuri. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi tena. Wanajua kulea hawa. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Wanajua kulea sana hawa. Na kama ni kijana huko hapo unataka kuoa, tafuta firstborn. Sasa Miriam alikuwa yuko anamchungulia tu nani? Musa mdogo wake. Sasa binti Farao akamchukua Musa. Binti Farao alipomchukua Musa, jambo la kwanza alimuona Musa analia. Jambo la pili, Biblia inasema basi akamhurumia. Lakini binti Farao alijua ya kwamba Musa ni Mwebrania. Inasema kwamba akasema huyu ni mmojawapo wa watoto wa kama binti Farao ameshajua Musa ni Mwebrania na kuna hukumu ya kwamba watoto wote wa kiume wa Kiebrania wauawe, maana yake ni nini? Musa anapaswa auawe papo papo. Lakini kwa nini Musa hakuuawa? Binti Farao alifanyeje? Okay, kama huruma ya binti Farao inaweza kufuta hukumu ya baba yake, hukumu ya rais, Musa aliyepaswa kuuawa kwa hukumu ya Farao, Musa hukumu yake ya kuuawa inakuwa batili eti kwa sababu ya huruma ya binti Farao. Kama huruma ya binti Farao inaweza ikaondoa hukumu ya mauti kwa Musa, vipi kuhusu huruma ya Mungu kwenye maisha yako? Umenipata? Umenipata? Kama huruma ya binti Farao inamsaidia Musa aliyehukumiwa kufa, amehukumiwa kunyongwa asinyongwe, amehukumiwa kupasuliwa asipasuliwe, huruma ya binti Farao eti inamuokoa Musa asiuawe na hukumu ya Farao. Vipi kuhusu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu anayetawala, muweza wa yote, Baba wa mianga, akikuhurumia wewe? Mashehe watakuweza? Waganga watakuweza? Wasoma nyota? Sasa kile ulivyomoga usiku ukisikia kukuru kukuru kukuru, unaingia kwenye simu yako, una namba za watumishi kibao, mtumishi Kimara, mtumishi Tandika, mtumishi Chanika. Na hapo Jipanga mara baada ya ibada hii uje uombe namba yangu, hautapata namba. Kwa sababu gani? Mwambie Mungu akuhurumie. Mungu akishakuhurumia hauwezi kufanyeje? Kuangamia. Imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba mtumishi mimi na Finana kwetu, yani tumezuiliwa, tumefungwa kabisa, hatuolewi. Sasa nisikilize. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kama mizimu imewafunga, imetoa hukumu hiyo, imewafunga. Kufungwa maana yake ni kuhukumiwa. Hakuna anayefungwa kama hajahukumiwa. Hakuna. Nimefungwa na nini? Na mnajua kujielezea nyewe kama mmefungwa. Mimi nashangaa nyewe mmejuaje? Mmejuaje kama mmefungwa? Tusha nimefungwa, yani nimefungwa uchumi wangu. Umejuaje? Uwe hakuna mtu anayefungwa kama hajahukumiwa. Ili ufungwe lazima ufanyeje? Hukumu. Uhukumiwe na watu, uhukumiwe na mahakama, uhukumiwe na aliyoko mahabusu kahukumiwa na mtu. Tunaelewa kwamba huyu kaniibia, kwa hiyo anakamatwa, anapelekwa wapi? Amehukumiwa na mtu sasa. Ila walioko gerezani wamehukumiwa na mahakama. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama huruma ya binti Farao inaweza kumuondoa Musa kwenye kuuawa, huruma ya Mungu je? Na huruma ya binti Farao ina mapochopocho, ina udambu udambu. Unajua binti Miriam alimfuata binti Farao kwamba wewe binti Farao, sasa wewe kabinti yake, hata chuchu ndio kwanza zinaanza kutoka, huyu mtoto utamnyonyeshaje? Nikupe ushauri binti Farao. Kule Waebrania kule watoto wao wameuawa, wana maziwa ambayo hayana kazi. Kwa mimi nikushauri, niende nikakutafutie mama mmoja ambaye mwanae ameuawa, aje akunyonyeshee huyu hiki kitoto. Nasema ati ayafanya nenda. Miriam akaenda akamchukua mama yake ambaye ni mama Musa, akaenda ikulu kumnyonyesha Musa, akalipwa na mshahara. Kumbe huyo Musa ni mwanae, na mnyonyesha ikulu. Huruma ya binti Farao inamuokoa Musa, nampa na mabonus kibao. Huruma ya Mungu ni zaidi. Huruma ya Jehova ni zaidi. Kwa wewe unachokihitaji ni kweli, watu wameshasema wewe huwezi, hujui kuimba. Mimi wakati naanza kuhubiri, hakuna mtu ambaye alisema mimi najua kuhubiri, hayupo hata mmoja. Jambo la kwanza, shida ya kwanza, nilikuwa ninakandamiza Kisukuma sana. Shida ya pili, nilikuwa na kigugumizi, mpaka sasa ninacho, nilikuwa nagugumia sana. Unajua mimi na kigugumizi ambacho nyinyi hamjui. Sasa hivi tunatumiaga akili. Ukiona unafanya hivi mikono hivi, sio style ya kufundisha. Na balansisha kigugumizi kisitu. Anajua kufundisha yule mwana yule, anabalansisha. Kwa hiyo nilikuwa nakandamiza. Jambo la pili nilikuwa nina gugumia. Alafu jambo la tatu, mahubiri yangu yalikuwa kila siku ni yale yale. Nilikuwa nachukua spika nakaa kwenye geti la chuo. Asubuhi naanza kuhubiri, mkubali Bwana awe mchungaji wako, usipungukiwe na kitu. Zaburi ya 23. Na mchana tena ninakuja, mpokee Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili usipungukiwe na nini? Na jioni tena, na kesho, na kesho kutwa, na hivyo kila siku. Sasa wale wahubiri wa kwanza wakaniita, wananiambia, dogo, wewe hujaitwa kuhubiri, wewe ni wa kusoma. Na ni kweli, kwa sababu first year mimi nimepata A zote, kozi zote nimepata A. Dogo, wewe ni wa kusoma, mahubiri huna. Na kweli ukiangalia mahubiri si kila siku ni Zaburi ya 23. Mwisho wa siku sasa nikaamua kuviacha, nikawaelewa. Nikachukua spika yangu nikaifungia chumbani, nikasema ta focus na masomo. Siku moja nikasoma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 13. Yesu wamemwambia wanafunzi wake, Mwalimu, hapa ni nyika tupu, waruhusu watu hawa waende wakatafute chakula. Alafu Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula.
Wameshamwambia hawana chakula na hapa ni nyika tupu, chakula kipo. Yaani sisi kina Petro chakula hatuna, na ile eneo tulilopo pia chakula halina. Yesu ana taarifa ya kwamba chakula hawana, lakini bado anawaambia wapeni ninyi chakula. Oh, ndo nikajua okay. Kumbe hata kama huna chakula unaruhusiwa kuwapa watu nini? Yesu anajua hawana chakula, ndio maana anawaambia wape watu nini, na anajua hawana nini. Kwa kumbe hata kama sina mahubiri naruhusiwa kuwapa watu nini? Nikarudia spika yangu mpaka leo. Ndio maana sasa wapeni ninyi chakula foundation. Hata kama huna cha kumsaidia mtu, Mungu anakuambia msaidie. Mungu akishakuhurumia unafika unakokwenda, unakamilisha maono na ndoto ulizonazo. Yeyote aliye na ndoto, aliye na maono, ili afike anakokwenda anahitaji huruma ya Bwana. Okay, tuanze na Luka 14:28. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Nimesahau kazi yenu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo? Kwa sauti kubwa, kwamba. Kwa sauti kubwa tena. Okay, kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye mfano wa ujenzi uliotolewa kwenye Biblia, kuna vitu vinaitwa vya kumalizia. Hakuna mtu ambaye anataka kujenga mnara asiyeketi kwanza chini akahesabu gharama aone kwamba anavyo vya kuanzia. Vinaga shida. Shida wale vya kumalizia. Kwenye ujenzi wa nyumba yoyote, kwenye ujenzi wa jambo lolote, kumaliza ni shughuli. Nyumba ukiwa unaijenga mwanzoni inaongea Kiswahili, na hapo kila mtu anaweza kujenga, ila kuikamilisha inabadilisha lugha, inaanza kuongea Kiingereza. Hapo ndipo mtiti ulipo. Nyumba ukianza kujenga inakuwa inazungumza Kiswahili, kokoto, inasema mawe, matofali. Hapo kila mtu anaweza akafanya. Hapa anaweka msingi, kokoto, anapandisha. Akishapandisha sasa, akifika mahali nyumba inayobadilisha lugha, inaanza kuongea nini? Kiingereza. Plaster. Si roofing wanaita si nini nini hiyo. Wanaanza tiles. Gypsum. Ikibadilika tu lugha. Sasa kwenye ujenzi wa nyumba, yale yote ya Kiingereza, ile lugha ya Kiingereza yote ile ndio vinaitwa vya kumalizia. Finish. Kwenye kokoto, mawe, mchanga, unaga shida. Sasa nisikie vizuri. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa vya ku. Kwa hiyo mtu akijenga nyumba ikashindwa kukamilika, tatizo alikosa vya ku. Mtu akianzisha mahusiano, yale mahusiano akashindwa kuingia kwenye ndoa, alikosa vya ku. Mtu akianza biashara, baada ya miaka mitatu biashara ikafa, alikosa vya ku. Mtu akiokoka akamwamini Yesu akawa anasali, baadaye akarudi kule matopeni, huyu alikosa vya ku. Mtu akiwa mwenyekiti wa umaki akafanya kazi vizuri, akabakiza temu moja akajiuzuru, huyu mtu amekosa vya ku. Kwa jambo lolote ambalo ukilifanya likashindwa kukamilika, changamoto tu vya kumalizia. Jambo lolote ambalo halifiki mwisho, shida iliyoko pale ni vya kumalizia. Okay, asante. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Okay, kumbe ukianza jambo lisipokamilika kuna dhihaka. Wale ambao waliwahi kuchumbiwa wakatolewa mahali, alafu muoaji akapotea, unatamani uhame mji, uhamie mji mwingine, na ushawaambia mashosti zako, ushachagua na wimbo wako, Bwana akisema ndio nani akata, ushachagua wimbo wako wa kuonyesha.
Dhihaka inaingia. Jenga nyumba ukishindwa kuimaliza, dhihaka. Halo. Kijenga nyumba ya Bwana tukishindwa kuimaliza, dhihaka. Watu wanatucheka. Au nyinyi hamjaona hapo? Yaani siku hizi angalia zamani watu akina kwa vile pambo wanajitoa siku hizi yani. Okay. Endelee. Wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za ku. Okay, jina lingine la vya kumalizia vinaitwa nguvu ya kumaliza. Kwa hiyo tunapoanzisha mambo kwenye maisha lazima tuwe tunavyo vya kumalizia. Swali ni hili hapa, je, wewe unavyo vya kumalizia? 32. Mathayo 15:32. Mathayo 15:32. Hii ni misa ambayo mimi naipenda sana. Ni kati ya misa nzuri kwenye Biblia. Ni kati ya ibada nayoipenda sana. Hii misa ilichukua siku 3 mfululizo. Yesu alikuwa anafundisha siku 3 mfululizo. Mchana usiku, mchana usiku, siku 3 mfululizo. Alafu yalikuwa ni mahubiri tu. Hakuna praise team, hakuna maombi. Ibada haikuwa na maombi, hakuwa anaombea watu. Ni mafundisho tu kwa siku 3 mfululizo, non stop. Lakini bado watu walikaa wakasikiliza mpaka mwisho. Na bahati mbaya walikuwa hawaelewi na bado wanasikiliza. Yeah, Yesu hawezi kukufundisha ukaelewa, haiwezekani. Ufalme wa Mungu umefanana na punje ndogo ya haradali iliyopandwa katika nchi, baadaye ikakua na kuwa. Ufalme wa Mungu umefanana na mtu anayetaka kusafiri. Yesu anawafafanulia sasa, alafu anawaambia heri ninyi mliojaliwa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni. Wale wengine mkutano mzima kapa, hakuna kuelewa. Yaani ni heri tu ubakize yale ambayo hajafafanua. Akifafanua Yesu ndio umeingia chaka. So Yesu akafundisha akasema hivi, mtu mmoja alikuwa na shamba, akaenda mbali, akatuma kijakazi wake kwenda kuwatazama wakulima kule shambani. Wale wakulima walipomwona yule kijakazi wakampiga, wakamrudisha mikono mitupu. Akamtuma wa pili tena, wakamtenda vile vile, wakampiga, wakamrudisha mikono mitupu. Huyu mwenye shamba akaamua amtume mwanae, akasema labda huyu watamheshimu kwa kuwa ni nani? Ni mwanangu. Akamtuma. Walipomtuma, walipomuona kwa mbali, wakasemezana, huyu ndiye atakayerithi shamba hili, tumpige, tumuue, ili shamba liwe urithi wetu. Wakampiga, wakamuua. Yesu akauliza, mwenye shamba atakapokuja atawatendea nini watu hawa? Mwalimu, yaani kwanza au unatuchanganya. Hatujaelewa. Hebu fafanua. Mwalimu, fafanua. Haya, akawafafanua akasema hivi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Chagua sasa. Kule kwa kwanza ama huko kwa pili? Kwenye unafuu ni wapi? Urudi kule kwa kwanza. Na hii ni ibada ya neno, ni kongamano la neno. Hakuna maombezi hapa. Hakuna aliyekuwa anaombewa, ni neno. Na neno lenyewe hawaelewi na wapo. Hello? Okay. Sawa sawa. Yesu akawaita wanafunzi akasema, anafanyaje? Nawahurumia makutano, kwa kuwa wamekaa nami hapa yapata siku 3, tena kwa aga wakiwa wamekula spendi, wakiwa wamefunga spendi, wasije wakazimia njiani. Hawa watu Yesu alivyoangalia wakienda hivyo hivyo bila kuwa wamekula, hawafiki wanakokwenda, watazimia njiani. Kwa hiyo ikabidi Yesu aingie gharama, awatafutie chakula ili wale, ili wafike wanakokwenda. Ni kitu gani kilimfanya Yesu awatafutie chakula? Ni kwa sababu aliwahurumia. Kwa ile huruma ya Yesu ndiyo iliyomuingiza Yesu kwenye gharama ya kuwatafutia chakula ili wafike waendako. Maanake huruma ya Yesu Ndiyo iliyowapa chakula ili wafike wanakokwenda, wasije wakazimia njiani. Kama watu ili wafike wanakokwenda nyumbani kwao walihitaji chakula, wewe ili ufikie ndoto na maono yako unahitaji nini? Unahitaji nini wewe? Unahitaji nini wewe? Huruma itakupa unachokihitaji. Hawa wanahitaji chakula. Mimi Mwalimu Samson ninahitaji pesa, ninahitaji elimu nyingine, ninahitaji biashara kubwa, ninahitaji mtaji mkubwa, ninahitaji watu waaminifu. Hao nao wahitaji hivyo unavyovihitaji ili ufike unakokwenda, huruma ya Mungu inaweza kukupa. Hawa wao walihitaji chakula ili wafike wanakokwenda, na huruma ya Bwana ikawapa nini? Chakula. Na wewe kuna kitu unahitaji ili ufike unakokwenda, hicho unachokihitaji huruma ya Bwana ikupatie katika jina la Yesu. Kuna mtu hajaelewa bado? Na basi tusimame. Mahali ninakwenda na ninahitaji vitu vya kumalizia ili nifike. Huruma yako inipe ambavyo ninavyovihitaji, nisije nikazimia njiani. Watu wamenihukumu, wanadamu wamenihukumu, viongozi wangu wamenihukumu, jamii imenihukumu. E Bwana, huruma yako hujitukuza juu ya hukumu. Unihurumie mwanao, unihurumie mwanao. Nikiangalia vitu vyangu ni kama vinaangamia, biashara, afya yangu ni kama inaangamia, lakini Bwana, imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Sitaangamia. Watoto wangu.